Serikali imebatilisha uamuzi wake wa kuhamisha wanafunzi 48 wa shule za sekondari vipaji maalumu nchi nzima waliofanya vibaya kwenye mitihani ya kidato cha tano kwenda kidato cha sita na kuwapeleka kwenye shule za kata. Badala yake warudishwe waendelee na masomo katika shule walizokuwa wanasoma awali. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana kutoka Morogoro anaripoti.
Sana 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 kwa kurudisha kwa wanafunzi wetu, maana wote tulikuwa tumehuzunika.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo alipotembelea shule ya sekondari ya wasichana Kilakala, ambapo amesema baada ya serikali kufanya tathmini imeona bora waendelee kusoma katika shule walizokuwa wakisoma awali, kuepuka kuwaharibu kisaikolojia.
Maagizo yangu ni kwamba tarehe 30 mwezi wa 8 nikija hapa nikute wanafunzi wote nini wako madarasani. Hilo moja. Lakini jambo lingine, hakikisheni mkurugenzi, mnatengeneza kwamba nani smart area katika hii shule. Hii shule ni kubwa, shule nani, shule ilingane. Mmemaliza hapa kitu, tengenezeni kabisa, mtengeneze isiyo ovyo ovyo tu, kama sehemu bustani wapi ni hii shule ifanane. Lakini Mstahiki Meya, endelea kusimamia kazi yako. Mimi niseme ukweli, meya wetu ni meya special sana, naomba niwaambie.
Kufuatia kauli ya Waziri Jafo, wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Kilakala wameshukuru uamuzi wa serikali kuwasamehe wanafunzi hao, ambapo wanafunzi 11 wa shule hiyo ni miongoni mwa wanafunzi waliotakiwa kuhamishiwa katika shule nyingine.
Shukuru sana serikali ya awamu ya tano ya John Pombe Magufuli kwa kurudisha wenzetu. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki, na tunaahidi kwamba tutajitahidi sana kuingia katika 10 bora.
Hata hivyo, Waziri Jafo amekagua ujenzi wa soko la kisasa manispaa ya Morogoro, ambapo ameeleza kuridhishwa kwake na kasi ya ujenzi wa soko hilo, huku akiagiza mkandarasi anayejenga shule ya mfano ya mji mpya iliyopitiwa na reli ya mwendo kasi kukamilisha ujenzi huo ifikapo Agosti 30 mwaka huu.
Sasa wewe unajenga soko la kisasa sana, mimi nimeridhika. Na nilichoridhika ni kwamba hapa nimeona kuko busy sana. Yaani katika swala zima la leadership kusimamia mradi, nyinyi hapa Morogoro mnasimamia vizuri. Kwa hiyo mimi sina mashaka kabisa. Nimeridhika kwa kweli. Nizungumze kweli, nimeridhika. Huu mradi mkubwa, lakini mnavyoujenga mnajenga mradi wa maana.
Kutoka Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.